E bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV. Karibu tuweze kuyatizama na kuiangazia matokeo ya mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo imemalizika muda si mrefu huko Botswana, ambapo mechi imekwisha kwa draw ya bila kufungana, yani suluhu ya bila kufungana, ambapo mpaka hivi sasa kila mmoja wamegawana point kwa kutoa draw. Jwaneng Galaxy akiwa nyumbani, mechi ya kumalizia atakuja kucheza na Simba pale Benjamin Mkapa. Yes, atakuja kucheza na Simba pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumalizia ungo ya pili. Mechi Simba walidominate zaidi mechi hii na kuonekana kuwa yes na uwezekano mkubwa zaidi ya kuweza kushinda na kuweza kufunga mechi hii ambayo ilikuwa upande wao zaidi. Jwaneng wameonekana ni kwa kiasi gani ni wadogo kwa Simba, kwa sababu asilimia karibia 90 na kitu Simba wameweza kumiliki mchezo na kushika mchezo, isipokuwa bahati ya kufunga magoli haikuwa upande wao. Tunaona dakika za mwishoni kabisa Clatous Chota Chama anakosa goli na mpira unagonga mwamba na unatoka nje. Kwa hivyo haikuwa bahati yake, lakini mchezo ulikuwa upande wa Simba zaidi. Kilichokosekana ni namna gani ya kutumbukiza ama namna gani ya kufunga magoli siku hii ya leo. Yes, ngoja tuone, tusubiri mchezo wa marudiano ambao utachezwa Dar es Salaam. Je, Jwaneng watakuja na plani gani? Watakuja na ile plani ya mwaka 2021 ambapo walikuja wakapindua matokeo pale kwa Mkapa na wakaweza kumtoa mnyama na hakuweza kuingia hatua ya makundi, kwani kipindi wanacheza ilikuwa ni hatua ya mtoano, yani ile mtoano kuingia makundi, basi mnyama hakufanikiwa kuingia makundi kutokana na Jwaneng Galaxy kuweza kupindua matokeo na kumfunga mabao 3-1 mbele ya mashabiki 60,000 ambao walijitokeza kutizama mchezo huo siku hiyo. Yes, ilikuwa ni huzuni sana kwa Simba na ilikuwa ni mbaya zaidi kwa mnyama, kwani hawakutegemea kitu hicho, kwa hivyo iliweza kuwakata zaidi. Je, itakwenda kujirudia hiyo ama mnyama Simba hivi sasa ameshaelewa namna gani ya kucheza na watu kama hawa Jwaneng Galaxy? Bana, endelea kubaki na sisi, tuendelee kukupa update ya kila ambacho tunakuwa tunakipata kwenye upande wa kimichezo kutoka hapa Mashushu TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha na kuzileta kwako taarifa zetu za kimichezo. Bana, nayo taarifa njema kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya ulinzi na usalama wanakuletea ofa ya kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wanakuletea ofa ya kukufungia vifaa hivyo. Kama utahitaji basi unaweza ukacheck ili kusudi waweze kuja kukufungia vifaa vyao vya kisasa kabisa ambavyo watavifunga kwa bei nafuu. Kama una sehemu ya duka, una sehemu ya supermarket, una sehemu ya makazi pia nyumbani kwako unahitaji kuweka ulinzi zaidi, basi wacheki tu. Namba zao za simu zinapita kwenye tangazo hapo chini, unaweza ukawapigia na wao watakujibu na kukupa maelekezo nini ambacho unatakiwa kukifanya ili kusudi waweze kuja kukufungia huduma hii ya CCTV kamera. Bwana, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana sisi, nikwambie tu tena, hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuzipata taarifa zetu kwa uhakika zaidi na kwa haraka zaidi. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.